Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Beldeen Waliaula. Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Luhaga Joelson Mpina ameondolewa kama mgombea wa kiti cha urais. Tume ya uchaguzi nchini Tanzania imeondoa jina lake kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha urais kutokana na pingamizi lililowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Said Johari dhidi ya Mpina. Mpina ameondolewa kwenye orodha hiyo ya wagombea siku 4 tu baada ya kushinda kesi katika mahakama kuu.
Sisi kama chama hatukubaliani na uamuzi wa tume wa kumwondoa mgombea wetu wa urais kwa sababu tume imefanya maamuzi ambayo haikuzingatia sheria wala katiba ya nchi ambayo inampa haki mtu kuweza kugombea na miongozo na kanuni mbalimbali ambazo zilizokuwepo katika nchi yetu zinazoendesha uchaguzi. Mbali ya hayo, kubwa zaidi, chama chetu siku ya Ijumaa kiliingiza kesi mahakamani. Sasa kesi inapokuwa mahakamani na tayari wale tulishawapa samansi INEC na mwanasheria mkuu wa serikali, kwa hiyo wamefanya kosa la kisheria la kudharau mahakama.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa huenda kukawa na mashambulio zaidi dhidi ya viongozi wa Hamas kokote waliko licha ya kushutumiwa kwa kufanya mashambulio katika ardhi ya Qatar wiki iliyopita. Netanyahu aliyasema hayo baada ya kufanya mazungumzo na waziri wa nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye licha ya shutuma zake dhidi ya Israel kuishambulia mshirika wa karibu wa Marekani, amekataa kulaani hatua hiyo wakati wa mkutano huo. Rubio ameilaumu kundi hilo la Hamas na kutoa wito kwa Qatar kuendelea na majukumu yake ya kutafuta suluhisho la mzozo wa Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa atatangaza hali ya tahadhari na kuigeuza utawala wa Washington DC kuwa wa kitaifa baada ya meya wa mji huo Muriel Bowser kusema kuwa polisi wa mji huo hawatashirikiana na maafisa wa uhamiaji wa forodha. Tracy Wairimu na maelezo zaidi.
Tangazo hilo ndilo tishio la hivi karibuni zaidi dhidi ya mji kutoka kwa Rais Trump. Mwezi uliopita, Trump aliwatuma wanajeshi 2,000 kushika doria mjini Washington katika kile alichokitaja kama mkakati wa kurejesha utawala wa sheria. Hatua hiyo ilisababisha maandamano katika kile wanaharakati walitaja kama ukiukaji wa katiba. Rais Trump ameitishia mara kwa mara kuwatuma wanajeshi katika mji wa Chicago, Boston, New York, Memphis na Tennessee kukabiliana na uhalifu na tatizo la wahamiaji haramu.
Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kaimu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Sudan Kusini, Oyet Nathaniel Pierino, ametoa wito wa kufanyika kwa mabadiliko ya serikali nchini humo baada ya utawala wa Rais Salva Kiir kuamua kuwafungulia mashtaka ya uhaini viongozi wa chama hicho.
Wito wa kaimu mwenyekiti wa chama cha upinzani cha SPLM-IO Oyet Nathaniel Pierino umeongeza wasiwasi wa kuzuka upya kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe katika taifa hilo ambalo limekumbwa na ghasia na machafuko tangu lilipojinyakulia uhuru wake mwaka 2011. Naibu makamu wa rais wa kwanza wa Sudan Kusini Riek Machar aliwekwa chini ya kifungo cha nyumbani Machi mwaka huu na wiki iliyopita alifunguliwa mashtaka kuhusiana na shambulio dhidi ya wanajeshi wa serikali. Machar alianzisha mapigano dhidi ya Rais Salva Kiir mwaka 2013 hadi mwaka 2018, vita ambavyo vilisababisha vifo vya zaidi ya watu 400,000.
Ikulu ya rais wa Urusi, Kremlin, imesema kuwa hatua yoyote ya kutoa mali ya Urusi iliyopigwa tanji itahujumu mifumo ya kifedha ya mataifa ya Magharibi. Aliyekuwa rais wa Urusi Dmitry Medvedev alisema kuwa utawala wa Moscow utawafuata wale waliotoa mali yake yote. Waandishi wa habari wanasema kuwa matamshi hayo huenda yakaashiria wasiwasi uliko katika ikulu ya Kremlin baada ya muungano wa Ulaya kusema kuwa inatafuta mbinu za kutumia mali ya Urusi iliyoko katika mataifa ya nje kufadhili ulinzi wa Ukraine. Ili kuhusiana na matamshi hayo ya Donald Trump kuwa uvumilivu wake na Urusi unaendelea kudidimia, Kremlin imekariri madai yake kuwa iko tayari kumaliza mzozo wake na Ukraine kupitia njia za kidiplomasia. Na uchunguzi wa BBC umefichua mtu ambaye anawadhalilisha wanawake wenye matatizo katika mtandao mmoja wa biashara haramu ya ngono mjini Dubai. Charles Mwesigwa, ambaye anadaiwa kuwa alikuwa dereva katika mji wa London, alifahamisha mwandishi wa BBC kuwa na uwezo wa kuwaleta wanawake kwenye sherehe za kingono mradi mteja ana dola 1,000 za Marekani.
Wanawake wachanga kutoka Uganda wamesema kuwa walipotoshwa kuwa watapata kazi za kuuza katika maduka ya jumla na hoteli mjini Dubai. Wateja wa biashara hiyo haramu wengi wao wanasemekana kuwa wazungu. Mwesigwa amekanusha madai ya kunyanyasa wanawake hao, akisema wengi wao wanahudhuria sherehe hizo kwa hiari yao na kuwa yeye wasaidia tu kupata mahala pa kuishi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa kwako na Beldin Waliaula. Kumbuka matangazo ya Dira ya Dunia yanapatikana kupitia redio ya shirika mbalimbali. Kama uko nchini Tanzania unaweza kuyasikia kupitia Radio Free Africa, Radio 1, na kama uko nchini Kenya unaweza kuyasikiliza kupitia Mwanedu FM, Mmust FM ama Pamoja FM. Kama uko nchini Uganda yasikize kupitia Radio Kitara, Radio Paidha au Radio Lira. Na iwapo uko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi unaweza kuyapokea kupitia Redio Muungano Beni. Vilevile msikilizaji, yako kwenye tovuti yetu ambayo ni bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Leo uko nami Phyllis Mwatee na mwenzangu ni Martha Saranga. Karibu Martha.
Asante Phyllis Mwatee. Mgombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo Luhaga Joelson Mpina amekutana na kizingiti kingine baada ya tume ya uchaguzi kuondoa jina lake kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha urais. Uamuzi huo wa tume umetokana na pingamizi lililowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Said Johari dhidi ya Mpina. Mpina ameondolewa kwenye orodha ya wagombea siku 4 tu baada ya kushinda kesi katika Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma alipokuwa akipinga uamuzi wa awali wa tume wa kumzuia kurudisha fomu ya kuteuliwa kugombea nafasi ya urais. Nimezungumza na Mbarara Maharagande, kaimu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, kufahamu wamepokea vipi uamuzi huo.
Sisi kama chama hatukubaliani na uamuzi wa tume wa kumwondoa mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina, kwa sababu tume imefanya maamuzi ambayo haikuzingatia sheria wala katiba ya nchi ambayo inampa haki mtu kuweza kugombea na miongozo na kanuni mbalimbali ambazo zilizokuwepo katika nchi yetu zinazoendesha uchaguzi. Mbali ya hayo, kubwa zaidi, chama chetu siku ya Ijumaa kiliingiza kesi mahakamani, judicial review, ya kupinga, ni kama rufaa ya kupinga maamuzi ya msajili kuingilia mchakato wa ndani wa chama na kutoa yale maamuzi ambayo tume leo ndio yatolewa uamuzi na kuyaegemea. Sasa shauri liko mahakamani masjala kuu ya Dodoma, shauri namba 23428 limesikilizwa leo saa 8 mchana hii mbele ya Jaji Wilbert Chuma. Sasa kesi inapokuwa mahakamani na tayari wale tulishawapa summons INEC na mwanasheria mkuu wa serikali, kwa hiyo wamefanya kosa la kisheria la kudharau mahakama, na hii ni ishara ya kuvunjaji na ukiukaji mkubwa wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na haya yanaendelea kusemwa si mambo ambayo yapo kwa mujibu wa sheria na kanuni au katiba yetu ya chama cha ACT Wazalendo inavyoeleza.
Kwa kiasi gani mna matumaini kwamba hatua hizo mlizozichukua zitawazalia matunda?
Zitatuzalia matunda kwa sababu hatua za kisheria ndio njia pekee ambayo au ni njia mojawapo ambayo inayotumika kwa ajili ya kudai haki za msingi na haki za kikatiba. Vikao vya chama vitaamua, kwa sababu chama kenye vikao na chama ni cha wananchi. Kwa hiyo lazima tuwashirikishe, kuita vikao vya kamati kuu, halmashauri kuu, ikiwezekana pia mkutano mkuu, ili kutoa uongozi wa kisiasa katika kuelekea demokrasia na ukiukaji mkubwa na uchafuzi wa chaguzi zetu, ambayo imekuwa ni desturi ya kujirejea kufanya haya ambayo wanafanya.
Bwana Mbarara, unaweza kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu kesi hizi mlizofungua?
Kesi iliyokuwepo mahakamani sasa hivi ni kesi ya kupinga maamuzi ya msajili, yale ambayo yaliegemewa na INEC kuzuia kuto kuchukuliwa kwa urejeshaji wa fomu. Sasa yale maamuzi yalikuwa hayajapingwa mahakamani, ndio haya yanaendelea, lakini wanasheria wetu wanaandaa shauri lingine kwa ajili ya kupinga maamuzi haya ambayo leo yametolewa ya kumwondoa Mpina katika kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tumeitisha kikao cha haraka cha kamati kuu ya uongozi ya Taifa kwa ajili ya kujadili mustakabali wa siasa hizi ambazo Chama cha Mapinduzi kimechagua kuzipata katika nchi yetu ya Tanzania, na itatoa uamuzi na msimamo na wa kisiasa na mwelekeo wa chama chetu kutokana na madhira haya. Lakini jambo la pili ni swala zima la kisheria ambalo ni kufungua kesi ya kikatiba kuhoji uhalali wa maamuzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumwondoa mgombea wetu katika nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano.
Na matumaini kiasi gani kufaulu katika hatua hizo, na muda wakati hausimami?
Ni kweli muda hausimami, na ndio hii itajenga sasa mazingira mapya yasiyotarajiwa, kwa sababu panapokuwa na uvunjifu na ukiukwaji wa sheria na katiba panatokezea mambo mengi ambayo yani hata ile namna ya kuyaendea na kuweza kuyapatia ufumbuzi unajiuliza mara mbili mbili, utaweza kulisolve vipi jambo hili ambalo limeshavurugwa na kutinyanganika kama anavyosema Polepole.
Naam, nimezungumza kuangazia hilo kwa kina. Nimezungumza pia na Fulgence Massawe, ni mtaalamu wa sheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania.
Unaporudisha fomu kwenye tume ya uchaguzi na Bwana Mpina akiwa kama mgombea wa urais, kuna kuwepo na muda wa mapingamizi kutolewa kwamba kuna sababu kwamba asiteuliwe, na kwa mujibu wa sheria kwamba inatoa ruhusa kwa wagombea wenzake, ofisi ya msajili pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kuweka pingamizi kwa mgombea yeyote wanayeona labda hajakidhi sifa au kuna kitu ambacho kisheria. Kwa hiyo baada ya Bwana Mpina kushinda kesi yake mahakamani na kuelekeza kwamba fomu yake ipelekwe tume, haimaanishi kwamba ilikuwa inafuta nafasi ambayo ya watu kuweka madaraka. Sasa aliwekewa mapingamizi na wagombea wenzake pamoja na la mwanasheria mkuu wa serikali, na naona INEC au Tume Huru ya Uchaguzi imekubaliana na pingamizi la mwanasheria mkuu wa serikali ambalo kikubwa ni kwamba amekosa sifa kwa sababu tayari tume ofisi ya msajili ilikuwa imeshaamua kwamba hajafuata vigezo vya kuteuliwa kuwa mgombea wa chama cha ACT Wazalendo.
Sasa kisheria, ACT Wazalendo wana njia gani mbadala za haraka kupinga maamuzi haya?
Sidhani kama kuna njia, kwa sababu ukumbuke kwanza kulikuwa na uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa ambao hujatenguliwa. Uamuzi ambao mahakama iliutengua ni ule wa tume kukataa kupokea fomu ya Mpina, na mahakama ilifanya tafsiri ya ibara ya katiba inayosema kwamba kama tume huru ya uchaguzi haitakiwi kupokea maelekezo kwa mtu yeyote. Kwa hiyo tume ilifanyia kazi maelekezo kutoka ofisi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo haimaanishi sasa tume yenyewe hailikuwa haina nafasi ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani labda kwenda mahakamani kutetea tena haki yake, lakini kumbuka uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa bado uko pale pale. Kwa hiyo huenda ACT Wazalendo imepoteza nafasi yake ya mgombea wa urais.
Huoni akivuka kikwazo hiki Mpina?
Hiki kikwazo ni kigumu kidogo, kwa sababu uchaguzi ni swala la muda. Ile ratiba inayotolewa na tume ya uchaguzi lazima ifuatwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukiangalia muda wa uteuzi, muda wa kuchukua fomu, muda wa kutafuta wadhamini na uteuzi umeshapita. Kwa hiyo sidhani kama kuna hiyo nafasi tena kwa upande wa ACT Wazalendo.
Mapingamizi ya namna hii sasa yanaiweka wapi demokrasia, hasa katika nchi yenye mfumo wa vyama vingi vya kisiasa?
Unajua, mfumo wetu wa demokrasia ya vyama vingi umewikwa na wingu moja zito. Kwanza tuna changamoto moja ya katiba kutokuruhusu mgombea ambaye hajafadhiliwa na chama. Ina maana tungekuwa tunaruhusu mgombea aende bila kufadhiliwa na chama, kungekuwa hakuna hii mikanganyiko. Yaani ukiangalia sasa demokrasia ni kama inaminywa, kwa sababu vyama ndio vinakuwa na hata aina ya wagombea tunaowataka. Kwamba ukiangalia mgogoro ulioko hapa ni kuhusu chama sasa na wala sio mgombea. Kwa hiyo hatima ya siasa za Tanzania za vyama vingi bado sheria.